بطبيعة الحال فإن المسابقة كانت قوية في تنافس المتسابقين فيها، ولذلك الفروق بين درجاتهم يسيرة جدا كما سترون بعد قليل.
Na kwa sababu ya uhodari wa vijana, mashindano yamekuwa magumu sana. Kwa hivyo mtakuja kuona kwamba vijana wamepitana kwa pointi ndogo sana, kwa pointi ndogo sana, chini ya maksi moja.
وبالتالي فإن الفائزين في هذه الدورة من المتسابقين الكبار الفائز في المركز الثالث مالك عبد العزيز الربيع من المملكة العربية السعودية، حصل على 97 درجة فاصلة 75 من 100.
Tutaanza kutangaza mshindi wa tatu katika watu wazima wale wakubwa. Mshindi wa tatu ni kijana Malik Abdul Aziz Al-Rabi'i kutoka Saudi Arabia aliyepata maksi 97.75. Malik Abdul Aziz kutoka.
الفائز الثاني إسماعيل علي شلوف من ليبيا، حصل على 98 درجة فاصلة 12 من 100.
Mshindi wa pili ni kijana kutoka Libya Ismail Ali Shalof ambaye amepata 98.12, alama 98.12, Ismail Ali Shalof kutoka Libya. Amepata alama 98.75 Muhammad Amin Hassan kutoka Saudi Arabia. Na sasa tutatangaza kutoka Marekani, afwan. Na sasa tutatangaza washindi watoto wale ambao wameshindana waliokuwa chini ya miaka 15.
أما في المتسابقين الصغار فقد حصل على المركز الثالث زيد البقالي من المغرب، وحصل على 95 درجة فاصلة 37 من 100.
Katika watoto wadogo mshindi wa tatu ni kijana Zaid Al-Bakhali aliyetoka Morocco. Zaid Bakhali kutoka Morocco amepata maksi 95.37, 95.37.
Takbir! Takbir! Kijana mdogo kuliko wote katika mashindano yetu ya leo, mwenye umri wa miaka 8 kutoka nchini Morocco, yeye anashinda nafasi ya tatu katika kategori hiyo. Takbir!
الفائز الثاني يوسف ياسين من أوغندا، حصل على 96 درجة فاصلة 75 من 100.
Mshindi wa pili katika vijana wadogo ni Yusuf Yasin aliyetoka Uganda, amepata alama 96.75. Yusuf Yasin.
Takbir!
والفائز الأول في هذا الفرع محمد ياسين من الجزائر، حصل على 97 درجة فاصلة 25 من 100.
Mshindi wa kwanza katika watoto wadogo ni kijana Muhammad Yasin aliyetoka Algeria. Muhammad Yasin ametoka Algeria, Amepata 97.25.
Takbir! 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, nalishukuru sana jopo la majaji chini ya jaji wake kiongozi Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, na sasa naliomba jopo la majaji likakae. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe kwa heshima na taadhima tupate picha ya kumbukumbu ya pamoja ambayo itawekwa katika kumbukumbu ya tuzo za 33 za jumuiya za tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu Tanzania chini ya jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania kwa ushirikiano na serikali ya nchini Saudi Arabia kupitia wizara yake ya mambo ya dini. Watu wa protocol, naombeni mnisaidie zoezi la picha ili lisichukue muda mrefu tafadhali. Watu wa protocol, naombeni mnisaidie ili zoezi la picha lisichukue muda mrefu tafadhali.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.